Ni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020. TimesMajira leo tupo katika eneo la Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo wanawake wa eneo hili wameita waandishi wa habari. Kuna kitu gani ama kuna jambo gani? Twende tukawasikilize.
Watu wengi tuko tunasoma na tunategemea sana kuajiriwa, lakini pia tuna ujuzi na tuna mbinu nyingi na tuna maarifa mengi ambayo tungeweza kujitambua, tungeweza kuyatumia tukafika mbali zaidi, hasa hususan kwa upande wa kujiongezea kipato. Na kikubwa zaidi hapa nilichowaitia leo ni kutambulisha hii programu yangu ambayo itakuwa inahusu vijana. Nikizungumzia vijana wa kike na wa kiume, lakini pia itawalenga wanawake. Kwa hiyo nitaeleza kwa nini vijana. Nimesema vijana kwa sababu vijana wengi kwanza wanauelewa wa haraka, na kijana anaweza akafanya shughuli yoyote na anaweza akakimbia sehemu yoyote, yani kwa maana kwamba anaweza akamove kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka zaidi. Lakini kijana ni mtu ambaye ana maono mengi zaidi. Kwa hiyo kwa sababu kupitia yale maono yake alionao mengi zaidi, nikimuonyesha sasa na namna ambavyo anaweza akatumia maono yake, anaweza kufikia ndoto zake na kutimiza ndoto zake ambazo yeye mwenyewe anazitegemea. Tunajua kila mtu yuko na ndoto, lakini vijana wana ndoto nyingi sana, na vijana ni wepesi wa kufanya mambo magumu hata ambao wengine hawawezi kuyafanya. Kwa hiyo nimeanza na vijana kwa sababu pia hakuna ajira, na hii ya vijana inakwenda kusaidia vijana waondokane na ile wazo kwamba nikishamaliza kusoma niende nikaajiriwe. Mfano mmoja tu kwa vijana, kitu ambacho kinaniumiza kila siku ni kwamba mfano kama kijana ambaye amesoma IT, ni rahisi sana huyo kijana kuchukua kompyuta yake au kuchukua simu yake au kuchukua kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya IT akaweza kujiajiri yeye mwenyewe. Lakini vijana wengi wanasoma na wanamaliza, lakini mawazo wanategemea wakaajiriwe kwenye taasisi mbalimbali, labda hizi tuseme taasisi mbalimbali. Lakini kupitia hicho kitu alichokipata, angekuwa tayari amefundishwa namna ya kusimama na kujitambua yeye ni nani na elimu yake ni nini na kwa nini kapata hiyo elimu, angeweza kusimama na akajiajiri yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mimi kama EUNICE Manamba, kama mama ambaye nilikuwa na maono haya tangu zamani ya kwamba sitaki kuajiriwa. Kwa hiyo na nimeona watu wengi ambapo wamejiajiri wameweza kufika mbali. Kwa sababu nimeamua niweze kuwafikishia ujumbe ama kuwasaidia ama kuwafundisha ama kuwaelekeza kwamba hiki ulichonacho kama kijana unaweza ukakitumia ukafika mbali zaidi. Mfano tu nikichukulia vijana wengi, nitazungumzia sana vijana kwa sababu vijana wengi pia ni wazuri kwenye mambo ya simu. Vijana wengi sana wako na simu, na sasa hivi kwa hali ilivyo simu ni kama imekuwa ni duka. Kwa hiyo kijana ana simu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata ukiangalia asubuhi mtu akiamka, sio wengi wanakimbilia maliwatoni. Watu wengi wakiamka sasa hivi kila mtu anaenda kuwasha data yake, aangalie nini kimejiri na kuna nini. Kwa hiyo kupitia hii kampeni yangu ya Jitambue na EUNICE na vijana na wanawake, nataka tu kuambia kijana ambayo unayenisikia leo au atakayefika siku ambayo nitaelezea kule baadaye kitu gani nataka kufanya, ajue simu alionayo ndio duka na ni simu ndio ajira yake moja kubwa sana. Kingine hapo kwa wanawake, kwa nini pia nimeweza kuchagua wanawake? Ni kwa sababu wanawake wengi ndio wanashikilia familia. Mwanamke huyo ninavyoelewa ndio huyo anaweza kuwa daktari, ndio huyo anaweza kuwa mwalimu, ndio huyo anaweza kafanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo mwanamke ninayetaka kumwambia ajitambue ni kwa sababu ninafahamu mwanamke huyu nikishamuelimisha atakwenda kusaidia jamii kubwa zaidi. Na wanawake wengi wako wana uwezo wa kufanya vitu lakini hawajajitambua ama la wanakosa ujasiri. Kwa hiyo katika programu ya kujitambua na EUNICE Manamba pia nitaweza kuwajengea wanawake ujasiri, kwa sababu wanawake wengi wana maarifa, wana akili, ni wavumilivu na wanaweza kufanya kitu chochote na jambo lolote bila kuogopa. Kwa hiyo wanachohitaji tu ni kufundishwa na kuelekezwa nini ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo kupitia hii programu ya Jitambue na EUNICE Manamba, wanawake wengi walioko mtaani, wafanyakazi walioko tu majumbani, ambao pia hawajui kesho yake, analala hajui kesho yake, anaamka anafanya nini, watahusika katika hii program ya Jitambue na EUNICE Manamba. Kwa maana kwamba nitawaelekeza mimi kama EUNICE Manamba nina hiki kitu ambacho unaweza ukaja kwangu nikakuelekeza ukakifanya, na hiki kitu kikifanya Kitakusaidia wewe kujitengenezea kipato, lakini utakuwa umejiajiri wewe mwenyewe, maanake utakuwa na kitu cha kufanya, utajitengenezea kipato cha ziada kama utakuwa unafanya kazi, kwa sababu hii program haichagui, wafanyakazi pia wanahusika, ili mradi tu awe mwanamke. Kwa hiyo itamwongezea kipato cha ziada. Lakini mtu ambaye hana kazi, hana shughuli ya kufanya, mwanamke ama kijana, ataweza kupata shughuli ya kufanya. Atafundishwa, ataelekezwa, na tuna mbinu nyingi ambazo tunazitumia, ama nina mbinu nyingi ambazo ninazitumia. Kwa hiyo vile vile nitamsaidia huyu mwanamke kuweza kujitambua yeye ni nani na kwa nini asimame kufanya shughuli katika jamii. Lakini kitu kingine, kuweza kumsaidia kuwa na kipato ambacho ni endelevu. Watu wengi ambao labda wameajiriwa au wanafanya shughuli zingine, shughuli nyingi hazina uendelevu. Mimi niko na programu ambayo nitaelekeza vijana au wanawake wataweza kujipatia kipato ambacho ni endelevu. Hivi unavyonisikiliza hivi leo, unavyoongea na nyinyi hapa waandishi wa habari, mimi hii fursa ninayoifanya mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, nina uhakika wa watoto wangu kuishi hata kama nitaondoka hapa duniani, kwa sababu tu ina kitu kimoja cha kipato endelevu. Ukiwa na kipato endelevu ni rahisi sana kuacha familia yako au jamii yako ambayo inakuzunguka. Nikizungumza jamii, ina maana hata wale ndugu na watu wengine ambao wanatuzunguka, kwamba watakaa katika mazingira fulani tofauti na vitu vingine ambavyo tunaweza kuvifanya na tofauti na mtu ambaye aliyeajiriwa. Pia kwa nini nimeamua hiki kitu? Nimeamua hiki kitu kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu mimi mwenyewe tangu zamani. Tangu nikiwa form 4 nimekuwa nikisoma, lakini nilikuwa nikijiajiri mwenyewe binafsi. Na pia nikaweza kuja kuajiriwa. Nimefanya kazi miaka 19 serikalini. Lakini wakati huo huo nilikuwa nikiendelea kupigania ndoto zangu, nikifanya biashara mbalimbali za MC, za catering na vitu vingine. Lakini nikiwa katika hiyo hiyo kazi niliweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Na katika hiyo kazi niliweza pia kuweza kujiendeleza, kwa sababu niweze kuipigania ile ndoto yangu ya kujiajiri na mimi mwenyewe nije kusaidia watu wengine. Na iliweza kuongezeka zaidi pale ambapo nilikuwa nafanya kazi, lakini nikiona watu wakistaafu baada ya miezi miwili mitatu, kikutana nao ama apite kushoto ama apite kulia. Kwa hiyo ile ilinipa nguvu sana ya kuweza kufikiria ni kitu gani ambacho naweza nikafanya kikanipa kipato ambacho endelevu. Niliweza kufanya hivyo nilivyovifanya, lakini mwisho wa siku niliona havina vipato endelevu. Niliweza kubahatika kwenda kujiongezea elimu pale IFM na niliweza kusoma social protection, kitu ambacho kiliniboost sana mimi sasa kuanza maisha yangu au safari yangu ya kuweza kujitegemea na kujipatia kipato ambacho ni endelevu. Lakini pia kingine kilinisukuma mimi na ambacho kinanisukuma sasa hivi ni ile hali ambayo nikiona mtu amestaafu, lakini baada ya mwaka moja au mwaka na nusu unakutana na kile kitu kinaitwa sijui kisukari, sijui figo, sijui pressure. Kwa hiyo nikawa nakaa na tafakari, hivi kwa nini watu wanavostaafu au wanavotoka kazini haya matatizo wanayapata? Kwa hiyo nikapata jibu ni kwamba mtu anakuwa bado hajajiandaa kujitegemea yeye mwenyewe binafsi. Na ndio pale sasa Jitambue na Eunice Manamba inapoenda kuingia kwa wafanya kazi wanawake na vijana, lakini hata kama wako kazini. Hiyo pia ikanipa nguvu ya kuweza kuanza mwenyewe kufanya hiki kitu ninachokifanya, lakini pia imenipa nguvu kusema kwamba kumbe mimi kama nimeweza, ambaye nilikuwa mfanyakazi, nina elimu yangu mimi mwalimu, lakini pia kuna vijana ambao wamesoma wanaweza wakawa na hofu kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilipokuwa na hofu hakuna mtu yoyote aliyekuwa anafahamu. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wana hofu, lakini sasa mimi kama Eunice Manamba ndio nikaamua kwamba leo nizindue programu yangu hii mpya ya Jitambue na Eunice Manamba. Ujitambue wewe ni nani, kwa nini umeajiliwa, na kwa nini pia utafute kipato chako kingine cha ziada, na kwa nini uwe na kipato ambacho ni endelevu.
Mtazamaji wa Times Majira, tumetoka kumtazama dada Eunice Manamba akielezea ni kwa namna gani basi zaidi unaweza ukajipatia ama ukajiendelezea uhuru wa kipato kwa wanawake na vijana wa Kitanzania. Fursa hiyo iko mezani, tuchangamkie fursa wa Tanzania. Angela Mazula, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera Idi Lugendo.